Naam, hujambo na karibu katika matangazo ya moja kwa moja popote pale ulipo mwanamichezo mwenzangu Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Ni kukaribishi katika mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikiendelea kwa siku hii ya leo. Tupo hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja kuhakikisha kuwa haukosi chochote kinachoendelea katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Wenyeji KMC wakishuka dimbani kuwakaribisha Biashara United katika dimba hili la Azam Complex Chamazi. Subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kuwa unapata matukio na taarifa mbalimbali popote pale ulipo Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kama hujasubscribe basi bonyeza hilo neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuelekea mtanange wa siku hii ya leo. Ni Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa inatimua kivumbi katika viwanja tofauti tofauti kwa siku ya leo. Lakini kwa siku ya leo tunautazama mtanange kati ya KMC Kino Boys wakiwakaribisha Biashara United, lakini pia katika uwanja wa Kaitaba Kagera Sugar watacheza na Coastal Union. Vivyo hivyo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa wenyeji Young Africans watawakaribisha Mbeya City. Moja kwa moja ukiangalia uwanjani tupo hapa, matangazo haya yanakujia popote pale ulipo, tukiwa katika dimba hili la Azam Complex Chamazi. Mashabiki wa Kino Boys wakiwa wamejitokeza kwa namna yake kusapoti timu yao ili iweze kupata alama tatu muhimu ama ushindi wowote ule ili waweze kujizolea alama tatu. Vivyo hivyo katika upande wa Biashara United kuna mashabiki kadhaa wakiwa wamejitokeza kutoka huko mkoani Mara kuifata Biashara United kuisapoti ikiwa ni Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini katika upande wa Biashara United inaonekana kwamba wapo katika hali mbaya katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wanashikilia nafasi ya 15 wakiwa na alama 11 wakiwa wamecheza michezo 13. Lakini katika upande wa KMC wakiwa wanashikilia alama nafasi ya 10 wakiwa na alama 15 wakiwa wamecheza michezo 13. Walio katika hali mbaya ni Tanzania Prison wakiwa nafasi ya mwisho wakiwa na alama 11 wakiwa wamecheza michezo 14. Lakini wakifuatiwa na Biashara United alama 11 michezo 13 wakiwa nafasi ya 15. Ni nafasi mbaya kwa Biashara United, pengine wasipoangalia vizuri inaweza kuwapelekea kushuka daraja msimu unaofuata na kucheza Championship ama ligi daraja la kwanza. Wasipokaza vizuri basi wanaweza kucheza daraja la kwanza ama championship. Na katika upande wa KMC wapo vizuri, wakikaza kabisa wanaweza kucheza kwa uzuri na wakaendelea kucheza ligi kuu Tanzania Bara na kusalia. Matangazo haya utayapata popote pale ulipo. Nikutangazie kwa sequence zozote zile, lakini pia moja kwa moja unaweza kutufollow katika Instagram page yetu hengetv, lakini Instagram tunatumia hengetv, Facebook pamoja na Twitter tunatumia hengetv, kote huko tunapatikana. Dondosha comment yako, lakini pia unaweza kuweka utabiri wako hapa chini. Ukiweka utabiri wako nani atashinda katika mechi ya siku hiyo KMC ama Biashara United, itafana itapendeza zaidi na zaidi. Katika mchezo uliopita wa KMC aliweza kucheza na Namungo. KMC mchezo uliopita waliweza kucheza na Mbeya Kwanza na mchezo kamalizika kwa sare ya 1-1 dakika 90 na wakagawana alama 1-1. Lakini katika upande wa Biashara United yeye aliweza kucheza na Geita Gold na mchezo ukamalizika kwa sare ya 1-1 katika dimba la Karume huko mkoani Mara. Wote hawa wametoka kucheza mchezo ambapo wametoka kudraw mechi zao za awali kabla ya kukutana hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Lakini ukiangalia mashabiki wamejitokeza kwa namna yake, lakini katika upande wa wachezaji ukiwa unafanya warm up ya mwisho mwisho, wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya kuingia uwanjani kukabili mtanange wa siku hii ya leo. Wachezaji wa KMC namuona hapo si mwingine bali ni golikipa wa KMC Juma Kaseja akiwa anafanya mazoezi mepesi akiwa na Faruku Shikalo wakiwa wanafanya mazoezi mepesi mepesi na kocha wao akiwa anawaandaandaa vizuri kwa ajili ya kuingia katika mchezo. Lakini pia na Nickson Kibabage, kijana huyu ambaye anafanya poa kabisa akiwa anafanya mazoezi kujiandaa na mchezo wa siku hii ya leo. Vivyo hivyo katika upande wa Biashara United na waona vijana wakiwa wanafanya warm up. Setuba goalkeeper wa Biashara United akiwa anafanya mazoezi mepesi mepesi. Namuona Deogratias, namuona Anset, vijana hawa pamoja na Maganga wakiwa wanafanya mazoezi mepesi mepesi, warm up ile kwa ajili ya kujiandaa na mtanange wa siku hii ya leo. Matangazo haya utayapata popote pale ulipo ukiwa na Henge TV. Cha kufanya tu subscribe na kisha bonyeza hiyo alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuelekea mtanange huu wa siku hii ya leo. Kikosi kinachoanza kwa siku hii ya leo cha Biashara United kilichoaminiwa na mwalimu kuivaa KMC kwa namba 1 amesimama Setuba ambaye ni golikipa, namba 2 Maganga Madirisha, lakini pia namuona Kiso ambaye ndio captain wa timu ya Biashara United, namuona Kipaga, namuona Mashinga Chombo Zia, namuona Deogratias Sunset, namuona Awio. Katika upande wa substitution namuona Mgole Odongo, namuona Mdoe Okochi Chibada, golikipa, namuona Deriki pamoja na Sululu. Hicho ndicho kikosi cha Biashara United kilichoaminiwa na mwalimu kuivaa KMC katika dimba hili la Azam Complex Chamazi. Na katika upande wa KMC kikosi kilichoaminiwa na mwalimu kuivaa Biashara United kwa siku hii ya leo, namba 1 ni Juma Kaseja, namba 2 Kevin Kijili, namba 3 Nickson Kibabage, namba 4 ni Sadala Lipangile, namuona Andrew Vincent Chikube, Dante Jini Babutiste, namuona Awesu Awesu, Manuel Mvuyekule, Hassan Kabunda, Edi Kilipagwile, lakini pia namuona Chazi Ilamvya. Katika upande wa substitution namuona Ndondola, namuona Ramazani, lakini pia Ismail Gambo, namuona Miraji Osmani, Ken Ali Mpalat Kapalata pamoja na Masudi. Hicho ndicho kikosi cha KMC kilichoaminiwa na mwalimu Hitimana kuivaa Biashara United katika dimba hili la Azam Complex Chamazi. Matangazo hayo utayapata popote pale ulipo, ikiwa ni simulizi za sauti, na utaweza kujua nini kinaendelea katika dimba la Azam hii kwa siku hii ya leo. Hii ni Ligi Kuu Tanzania Bara, tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kuwa haukosi chochote kinachoendelea hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi, wenyeji Kino Boys wakiwakaribisha wanajeshi wa mpakani Biashara United. Na mashabiki wakiwa wamejitokeza kwa namna yake. Hizo ndizo bashasha za mashabiki waliojitokeza hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi kuhakikisha kuwa wanasapoti timu zao ili ziweze kupata matokeo mazuri kwa mchezo wa siku hii ya leo, wenyeji KMC wakiwalika Biashara United. KMC wamekuwa wakiutumia sana uwanja wa Azam Complex Chamazi kuliko uwanja wa Uhuru Stadium, lakini pia sio jambo geni kwa Biashara United kucheza hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi kwa sababu ni uwanja ambao wa kawaida, uwanja ambao unapitika, uwanja ambao unaweza kupiga mpira wote ule, mpira sambusa, mpira biriani, mpira kacholi, lolote lile linabutika, lolote lile, mpira butua butua linaenda lolote lile, lakini uwanja huu unashawishi kucheza mpira sambusa, mpira biriani. Kwa siku ya leo tunategemea mchezo mzuri na mchezo ambao ulikuwa wa kuvutia kwa sababu uwanja ni rafiki, uwanja ni mzuri kwa timu zote mbili. Kazi ni kwa wachezaji kutuonyesha ufundi wao na kutuonyesha maujuzi waliojaliwa miguuni na katika mazoezi wakiwa wanafanya huko kabla ya kuingia katika mechi ya uwanjani. Nikusihi Itakuwa vyema na itakuwa sahihi na itakuwa vizuri kabisa na utafanya poa kama ukiweka komenti yako hapo chini kabla hatujakuletea matangazo haya ya moja kwa moja tukiwa hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi, wenyeji KMC Kino Boys wakiwakaribisha Biashara United. Weka ujumbe wako hapo mfupi ili kuweka utabiri wako, nani atashinda, KMC ama Biashara United? Wamefuata pointi 3 hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi dhidi ya KMC ama KMC wamewaleta hapa Biashara United kwa ajili wajizoree alama 3 muhimu kutoka kwa Biashara United. Mimi na wewe hatujui, cha kufanya tu ungana nami popote pale ulipo kwa kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele, utaweza kujua nini kinaendelea hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Na matangazo haya popote pale ulipo utayapata Tanzania na hata nje ya Tanzania ukiwa na Henge TV. Basi timu zikiwa zinaingia uwanjani moja kwa moja, tunaweka mitambo sawa kwa ajili ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja ikiwa ni simulizi za sauti tukiwa hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Tunarudi hivi punde kwa ajili ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja timu zikiwa zinaingia uwanjani kwa ajili ya kuanza mchezo, KMC wakiwakaribisha Biashara United, ikiwa ni ligi kuu Tanzania bara ikizaminiwa na NBC chini ya wakishirikiana na GSM.